Tena mtazamaji wangu, tuangazie sasa taarifa kuhusiana na maswala ya afya ambapo viongozi wa Kikristo hii leo wameelezea kutoridhishwa kwao na mpango wa afya wa SHIF huku wakilalamikia mfumo huo wa bima ya afya umeharakishwa na Wakenya wengi wanaangamia na hata kufilisika kutokana na kulazimika kulipia baadhi ya matibabu ambayo bima ya kale ya NHIF ilikuwa inashughulikia. Wakati huo huo, waziri wa afya Deborah Barasa ameendelea kupinga taarifa za kuwa SHIF ina hitilafu za malipo. Mwanahabari wetu wa maswala ya afya na sayansi Brygettes Ngana na maelezo zaidi.
We give all the
Viongozi wa Kikristo chini ya Baraza la Makanisa nchini NCCK wametoa kauli yao juu ya mfumo mpya wa bima ya afya ya kitaifa ya SHA mwezi mmoja tangu izinduliwe. Na kwa sasa kanisa limepinga SHIF tena bila kupepesa jicho.
Let us not sacrifice any more lives just to get money out of Kenyans. Let us do this and then we can go back to SHA when all is worked out and life and everybody is stable to move.
Kulingana na NCCK, SHA na SHIF zingefanyiwa majaribio ya kutosha kabla ya kuratibishwa, kwani Wakenya wengi wanaumia chini ya mifumo hii mpya.
It does not make sense to us that Kenyans are now paying more money but are getting less benefit. We are moving from okay to worse. Except for the increase in the amounts of premiums contributed by employed Kenyans, it is not clear why the change was necessary.
We have members who are on dialysis. We have members who are diabetic. And to our surprise is that when they get to the hospitals, they don't get the services they require. And in most cases, they are forced to get into their pockets.
Hisia sawa na askofu mkuu wa kanisa la Katoliki jimbo la Nyeri, Anthony Muheria, aliyesema kuwa baadhi ya maamuzi ya serikali hasa kuhusu huduma za afya hazizingatii haki za kibinadamu.
Our leaders are thinking way too much about their image and about their future and not thinking about the image of the poor, the needy, the miserable, the ones living in slums, the sick. With the shift of the NHIF to SHIF, we don't seem to have had that thought of the sick. People who die because they can't get services. That's our main concern.
The government is promising us that the whole process of SHIF is in full operation. Then we tend to ask ourselves, where is it operating? If the common man is not fully attended according to his or her needs, how can we convince our members that the SHIF is working?
Ila akihudhuria kuzamili kwa wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta, waziri wa afya Deborah Barasa alisema kuna uhaba mkubwa wa ufahamu juu ya SHIF.
Regarding the stranded patients, we are requesting that they can reach out through the call center to the Social Health Authority, and each individual case will be addressed accordingly. But we are working on policies to ensure that there is accessible care even to that level, because that was part of the benefit package.
Kabla ya mfumo wa SHIF kuanza, NHIF ilikuwa na deni ya zaidi ya shilingi bilioni 30 kwa hospitali za kibinafsi na za kidini. Brygettes Ngana, NTV.